Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho ambayo ni mafupi lakini ambayo yana maana kubwa. Katika hadithi ambayo anatusimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mwambie Ibn Abbas, lakini wakati huo na anatuambia sisi sote katika umma wake, ightanim khams qabla khams, tumia mambo matano, tumia hali tano ulizonazo kabla kufikwa na mambo matano. Jambo la kwanza, tumia shababik kabla haramik, tumia ujana wako vizuri kabla ya kufikwa na uzee. Madamu ni kijana wewe, basi tumia ujana wako vizuri kabla ya kufikwa na uzee. Jambo la pili, sihatak kabla sakamik, tumia afya yako vizuri, kama una afya itumia vizuri kabla ya kufikwa na hali ya ugonjwa, kabla ya kufikwa na ugonjwa tumia afya yako vizuri. Jambo la tatu, tumia hayatika kabla mautika, utumie uhai wako vizuri madamu uko hai, utumie vizuri kabla ya kufikwa na kifo. Jambo la nne, tumia ghinak, utajiri wako, tumia utajiri wako vizuri kabla ya kufikwa na hali ya umaskini, hali ya kukosa. Na jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, tumia nafasi yako, muda wako kabla ya kufikwa na hali ya kutingwa na shughuli ukashindwa kufanya baadhi ya mambo. Haya ni maneno mafupi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yana maana kubwa. Ujana wako una thamani kubwa, afya yako ina thamani kubwa, uhai wako una thamani kubwa, nafasi yako na muda wako una nafasi kubwa, na hali ambayo umeruzukiwa ya kipato ina nafasi kubwa. Vitumie vizuri katika toa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kufikwa na hali ya uzee, kabla ya kufikwa na ugonjwa, kabla ya kufikwa na umauti, kabla ya kufikwa na umaskini, kabla ya kufikwa na kutingwa shughuli. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Kwa haya mengi na mazuri, tembelea YouTube channel yetu Abdillahi Sanda TV ujipatie mengi mazuri katika dini yako ya dini ya Kiislamu.
Alhamdulillah.